Ali, hongera, umeweza.
Umeweza nini mama?
Wananchi mihogo party. Tumeenjoy sana.
Umeenjoy? Naona unajilambalamba.
Yaani acha. Acha.
Unajilambalamba je, mihogo mitamu eh?
Kweli mihogo mitamu sana.
Umepata nguvu eh?
Yaani nimepata nguvu na nitakwenda uwanjani.
Tumekupa nguvu, tumekupa nguvu, umeshiba. Uende ukaripoti taarifa sahihi za Young Africans. Sisi hatukupangii, lakini karipoti taarifa sahihi. Acha kupindua pindua mambo kama yule kijana mwenzio.
Sasa nani tena anapindua pindua?
Anajijua.
Yupo anapindua pindua?
Karipoti taarifa sahihi za Young Africans. Watu tumefanya party vizuri hapo, wananchi wamekula, wameshiba na wamezungumza very clear kwa nini wananchi wamependa kula mihogo. Kwa hiyo naamini taarifa itaifikia Tanzania yote kupitia Mpenja TV na Dar es Salaam inshallah mechi na Singida nitawauliza wakazi wa Dar es Salaam. Kama wanataka tupige part 2 pale tutapiga pale Benjamin Mkapa. Ni wao tu. Tutakula na mihogo pale Benjamin Mkapa.
Niambie ni kwa namna gani malengo yako ya wananchi mihogo party yamefanikiwa?
Kubwa ilikuwa ni kuwapa elimu sahihi mashabiki wa Young Africans. Sisi hatuzungumzi mashabiki wa timu nyingine. Hao wengine acha wazungumza wazungumza. Zungumza na mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans. Tunachohitaji tusiwe watu wa kufuata mkumbo, watu wa kupelekwa na upepo. Sio kwa sababu timu inapata suluhu au inafanya vibaya basi nyote mnaanza kurusha maneno kwa klabu yenu. Mchezo wa mpira miguu una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kupoteza. Timu inapopata ushindi kama tunavyoshangilia sasa hivi baada ya kumtoa klabu Africain, kutoa sare.
Umesahau kutoa sare.
Sare sasa hatujazoea, juu tumezoea ushindi. Timu inaposhinda kama tunavyosherehekea sasa hivi kumtoa klabu Africain, inabidi tuwe hivyo hivyo wamoja pindi timu inapokosa matokeo mazuri. Kuna namna ya kushauri, kuna namna ya kuzungumza na benchi letu la ufundi, kuna viongozi na wachezaji. Hatuwezi kuwa klabu ya watu ambao wanapayuka payuka tu kama watu wengine. Hapana, hii ni klabu kubwa, klabu ambayo ina misingi yake, klabu ambayo ina historia kubwa na mpira wa nchi hii. Kwa lazima sisi tuwe mfano. Tumesema leo tunakula mihogo, tunapata nguvu ya kwenda kuishangilia timu yetu. Mihogo ni chakula kinachotupa nguvu na tumepata samaki sasa, tumeona wenyewe samaki Asha, umeona Asha huyu? Kama Asha, yani samaki ipo kama Asha.
Analingana na Asha.
Ukimsamisha hivi sawa na Asha. Bonge la samaki. Watu wameenjoy wamekula hapo. Kwa maana yake ni kwamba tujenge tamaduni ya kuipenda timu yetu kwenye nyakati zote. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans tuchukue mfano wa hichi kilichotokea hapa Mwanza, tushikane pamoja, tuisupport timu yetu kwenye nyakati zote.
Tumeona jijini Mwanza leo ni mvua, haiwezi kusumbua katika uwanja wa wachezaji wanapokwenda kucheza.
Ndio tunaelekea uwanjani sasa hivi, watu wataenda kuona hali ya uwanja itakavyokuwa. Lakini kwa sasa hivi kutoa comment ya uwanja itakuwa muongo yani.
Tumeshiba mihogo.
Sawa, nasema kashiba mihogo. Hali umependeza, naona umevaa Nike yenyewe hiyo.
Hii tutaongea kule uwanjani, tutaongea uwanjani.
Hilo. Kwa hiyo hii ina maelezo marefu hiyo.
Tuwahi kwenye mechi. Tuwahi kwenye mechi eh.
Fichwa au?
Mihogo wananchi haifichwi, mihogo ipo kila sehemu hiyo.
Sijaiona. Alwata ni wewe mbaya ujue.
Unaona?
Siongei nikiwa nakula.
Alwata nitaongea akiwa anakula. Uko vizuri meneja?
Kula kwanza.
Meneja
Kula mihogo.
Kula kwanza muhogo wewe.
nitaangusha meneja.
Ngoja na
Kula muhogo wewe
Sawa.
kipande cha samaki.
mtoto wewe.
Na kipande cha samaki tumpe.
Kula muhogo, mpe samaki.
Asante meneja akanionyesha muhogo na Alwata samaki.
Na kulisha samaki. Ukiwa Yanga Afrika unakula vitu vizuri, una enjoy kwanza.
Una enjoy? Una
Sana sana sana.
Umeona?
enjoy?
Watoto wameenjoy, wananchi pia wameenjoy, na rais pia amewazungumza na watu, amesema kwamba kuleni mihogo, baadaye mnakuja mnashangilia. Unajua mihogo ni chakula ambacho kinatoka ardhini. Ukila muhogo kwanza, wananchi sasa hivi Ali amesema asubuhi wanakula chai na mihogo, mchana Ali aongea
Yuko busy kweli kweli.
mchana ugali wa muhogo, usiku unakunywa chai na mihogo au mihogo iliyobaki asubuhi unapiga. Wananchi watu kazi, wananchi watu kazi ndio kama hivi Asha.
Sawa.
Eti Asha, umeona kusahau mihogo?
Asha si huyu, Asha pia yupo. Jamani meneja habari haongei.
Jeni. Hakuwa mihogo. Hakuwa mihogo.
Jambo limekwenda. Mbona kama una comment hivi? Au tukutane CCM Kirumba?
Yaani usamaki ni mkubwa kuliko Asha.
Ni mkubwa kuliko Asha Kabuga.
Yanga la bwana. Yanga la.
Sawa bwana, tukutane CCM Kirumba au vipi?
Haina shida, ukutane Kirumba.
Sawa bwana, meneja habari mdomoni kajaza kweli samaki, muhogo, kachumbari na sisi tumekula eh?
Kuna timu ndio tunaenda hivyo. Ndio tunaenda.
Tunaelekea CCM Kirumba kwenda kushuhudia.
Sisi tukienda kucheza tunaongoza. Tukicheza mechi ujue tunaongoza. Sio kama kuna leo anacheza mpira, anacheza mechi afu maiongozi.
Baba baadaye.
Sawa, shughuli nzima.
Baba baadaye.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe.
Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.